Hii ni Nia Media ikiendelea kukuletea mfululizo wa habari, matukio, burudani pamoja na mikasa mbalimbali Tanzania, Afrika ya Mashariki na pia duniani kote. Leo hii kuna taarifa kutoka huko jijini New York nchini Marekani ambayo inamhusu yule gwiji na mfalme wa muziki wa R&B duniani Bwana Robert Sylvester Stallone Kelly, ambapo jinamizi la kesi ambazo zimekuwa zikimwandama muda mrefu bado linaendelea kumsonga songa, na hatimaye taarifa zaidi zinaendelea kusema hukumu yake yasogezwa mbele ambayo inatarajiwa kusomwa mnamo Juni 16 mwaka 2022. Hii ni Nia Media. Ili kuendelea kupata habari zaidi, endelea kuwa nasi. Habari hii kwa kina inaendelea kusema kwamba hukumu ya mwimbaji wa muziki wa R&B duniani ambaye ndiye gwiji na mfalme wa muziki huo Bwana Robert Sylvester Stallone Kelly maarufu anajulikana kwa jina la R. Kelly, ambayo ilikuwa isome mnamo Mei 6 mwaka 2022 huko jijini New York nchini Marekani, baada ya kupatikana na hatia katika makosa 9 ya ulaghai na ulanguzi wa ngono, imeahirishwa hadi Juni 16 mwaka 2022 kutokana na ripoti ya kabla ya hukumu kuchelewa kuwasilishwa. Taarifa zaidi inaendelea kusema kwamba vyombo vya nchini Marekani vimesema kwa makosa haya aliyoyafanya huko New York miaka kadhaa iliyopita anaweza kufungwa jela maisha, ambapo hata hivyo hii siyo kesi pekee inayomkabili Bwana Robert Sylvester Stallone Kelly, kwani anayo kesi nyingine ya shirikisho huko jimboni Chicago ambayo imepangwa kuanza mnamo Agosti 1 mwaka 2022. Kumekuwa kuna jinamizi la kesi nyingi zinazomwandama Bwana Robert Sylvester Stallone Kelly almaarufu kwa jina la R. Kelly zinazohusiana na unyanyasaji wa kingono ambazo zimepelekea umaarufu wake duniani wa kimuziki na kazi zake nyingine zinazohusiana na mambo hayo kushuka na hata kumletea shida kwa mashabiki zake na hata maisha yake ya kawaida kwa ujumla. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali ikiwemo michezo, burudani na matukio mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki na duniani kote, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya Nia Media. Lakini tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la Nia Media TZ au Nia Burudani, ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo, lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mchanganya picha wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni Nia Media.